Mpango wa Pi ni kumwondoa mwanadamu wa chini kabisa amiliki fedha. Ndiyo maana hii sarafu wazo lake limeundwa toka mwaka 2003. Utekelezwaji wake ukaja ukaanza rasmi 2008. Atuma kwanza sarafu moja wakaitengeneza wakaiweka pale, wakasema kwa sababu tutavuruga mfumo wa fedha wa asili tutachukuliwa hatua, ngoja tujifiche. Toka wametengeneza hiyo fedha wakaituma duniani ikaanza kufanya kazi, aliyeitengeneza amejificha mpaka leo, hajawahi kudhihirika. Vyombo vikubwa vinavyosimamia fedha duniani vimemtafuta ili vimwekee vikwazo, vimemkosa. Na ile fedha imekuja kuwapa watu utajiri sana. Kwa nini? Ilitolewa mwanzoni bure, baadaye ikaanza kuwa na gharama kubwa kupatikana. Walioweza kupata hiyo fedha mapema toka 2008 leo hii hawazungumzi lugha hii tunayoizungumza sisi. Pendwa, ziko fedha ambazo zinatembea duniani na hizi fedha zinapatikana kwenye smartphone, kama vile watu ambavyo wana mashimo Mererani, wana mashimo Tanga, wamelipia leseni serikalini, kila mwaka wanalipa milioni 3, leseni kiisha wana renew. Hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunafanya kwenye smartphone zetu. Acha kutumia smartphone vibaya. Umeweka status picha yako, umemweka baba, umemweka mama, kana kwamba kuweka status ile picha kuna kitu upo unaongeza. Somo langu litakuwa na kichwa hichi: ulimwengu wa kidigitali na fursa zake. Yote nitakayoyazungumza wapendwa, yote yatajikita katika kichwa cha habari hicho, ulimwengu wa kidigitali na fursa zake. Maana ya ulimwengu wa kidigitali UD na fursa zilizomo. Hayo ndiyo ambayo nitayazungumza. Wakati wa anguko la mwanadamu pale katika bustani ya Eden, na sio Adeni, Eden, mwanadamu akayajua mambo mengi. Alipoyajua mambo mengi mabaya na mema, ilibidi Mungu andae mpango mkakati wa kumletea namna ambavyo mwanadamu anaweza akajirescue yeye na kurescue wengine wanaomzunguka. Ni kupitia mazingira hayo hata na mimi basi nimepata kibali jioni hii kusimama mbele zenu. Nitazungumza nikiwa ninawatumia wazee wetu, yani wahenga. Wazee wetu walisema elimu ni bahari. Hata uwe ni msomi wa kiwango cha degree 4 5 kuendelea, lipo jambo ambalo utajifunza kutoka kwa mtu mwingine, na akikufundisha utasema kweli sikuwa nikilifahamu hili. Ni nini maana ya ulimwengu wa kidigitali? Tunaambiwa hivi kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwamba ulimwengu wa kidigitali unaweza ukafasiriwa kama mazingira ya teknolojia ambayo watu huwasiliana, kufanya biashara na kushirikishana kupitia mifumo ya mtandao kama vile intaneti na majukwaa ya kijamii. Ulimwengu wa kidigitali ni mazingira ya kiteknolojia. Tafadhalini sana twende vizuri. Tunazungumzia ulimwengu wa kidigitali, sio ulimwengu halisi ule ambao Mungu aliuumba kisha akasema kuwepo na mwanga, akasema kuwepo na miti, akasema kuwepo na wanyama. Ule ulimwengu unaitwa ulimwengu halisi. Ule ulimwengu unaitwa ulimwengu halisi, wazungu wanauita physical world.
Ukiacha ule ulimwengu, kuna ulimwengu mwingine Mungu aliuumba unaitwa ulimwengu wa kiroho. Unaitwa spiritual world. Ukimaliza hizo limwengu mbili, tunakutana na ulimwengu wa kidigitali. Tutaenda vizuri ili uelewe ni kwa nini mchungaji amejisumbua kunitafuta nifike hapa. Ulimwengu wa kimwili, physical world, tupo sisi tunaonana. Ukisafiri ukaenda Kigoma, ukaenda Tabora, utawakuta ndugu zako. Ni ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu Mungu alioutengeneza ili afanye mambo katika siri. Halafu watakaojua ni wale wanaotembea na kuzungumza naye. Lakini ule ulimwengu akaugawa katika makundi mawili: ulimwengu wa kiroho wa nuru na ulimwengu wa kiroho wa giza. Kwa wale ambao wana macho ya kuona, wanaweza wakakwambia, tafadhali mtumishi, hiki chakula usile. Ukajiuliza, kwa nini nadhalilishwa mbele za watu? Nimekaribishwa vizuri, nisile hiki chakula. Lakini kumbe kuna message imetumwa kwake, usile hiki chakula, kuna kitu nimeona katika ulimwengu wa kiroho. Amina, watu wa Mungu. Ulimwengu wa kiroho wa giza ni ulimwengu ambao watu waliofungamana na giza na shetani na kuzimu wana maagano yao na wao wanaishi huko. Ndiposa mchungaji akiwa anahubiri hapa utasikia na kuambia, ndugu zanguni, tuombe, kwa sababu wenzetu wapo kwenye ibada zao hawalali, ili mradi tu waharibu watu katika ulimwengu wa kawaida. Tutoke huko, sio sehemu yangu, sijabobea huko. Mimi nimeagizwa nizungumze na wewe kuhusiana na ulimwengu wa kidigitali na fursa zake. Nimeshakupa fasiri ya kwanza hapa. Ulimwengu huu wa kidigitali ni mazingira ya kiteknolojia. Mazingira haya yametengenezwa na mwanadamu. Baada ya mwanadamu kupewa maarifa, tunarudi kule, usimuache elimu aende zake, maana ndiko chemichemi za uzima zitokako. Ulimwengu huu kautengeneza mwanadamu, na alichokifanya mwanadamu, alitengeneza vitu viwili. Kitu cha kwanza, alitengeneza roho unganishi. Katika ulimwengu wa kiroho tunasema ni roho. Yaani Mungu anaweza akakutumia mtu kutoka na Denmark akaja hapa akakuhudumia wewe, na ukashangaa katika ulimwengu wa kimwili ni kwa nini uhudumiwe hivi, lakini Mungu amemwamrisha toke kule aje huku. Ndugu, katika ulimwengu wa kiroho tulikuwa pamoja. Kwa nini? Mungu amenipa habari zako tangu nikiwa huko kwetu nchini Denmark. Kwa hiyo usiwe na shaka, uwe na amani. Ni hekima na maarifa na kiwango kikubwa cha kumjua Mungu kitakusaidia wewe uweze kupambanua yale makutano ya wewe na huyo mtu katika ulimwengu wa kiroho hadi uje uwe na amani katika ulimwengu wa kimwili. Tunaelewana mama hapo? Amen. Sasa ametengeneza vitu viwili. Kitu cha kwanza alitengeneza mwanadamu kinaitwa internet. Alivyotengeneza internet, hiyo dhana internet imetumika kuunganisha upande mmoja wa dunia na mwingine na mwingine na mwingine kupitia vyombo vinavyoruhusu hiyo internet kufanya kazi. Mungu yupo kazini hadi Yesu anarudi. Hakuna mwanadamu hata mmoja atakuwa na sababu ya kujitetea, kwa sababu Mungu anatufundisha kwa namna yake na namna ya kipekee sana. Akishamaliza kufanikisha mradi wake, project yake, mission yake, injili ikahubiriwa kwa kila kiumbe, tutaona matokeo. Ikiwa hiyo maana kwako ni nzito, maana ya ulimwengu wa kidigitali, hebu shika na hii. Ni mfumo wa maisha Maana nyingine ni mfumo wa maisha unaotegemea teknolojia za kidigitali. Ulimwengu wa kidigitali ni mfumo wa maisha unaotegemea teknolojia za kidigitali kama vile kompyuta, simu za mkononi na vifaa vingine vinavyorahisisha shughuli za kila siku kupitia data na programu. Tukisema data tuna maana gani? Tunazungumzia internet. Tukisema program tunazungumzia nini? Tunazungumzia mifumo tumizi. Mifumo tumizi. Wangapi wana smartphone hapa tulipo, wapendwa? Ukishainunua ile smartphone pale dukani au umefika nyumbani, watakwambia kwamba ili uweze kuitumia ile smartphone lazima uweke kitu cha kwanza. Ni kipi hicho? Naam? Line. Asante sana. Nani mwenye jibu tofauti na line? Ambaye anahisi anajibu tofauti na line. Ukishanunua smartphone dukani, kitu cha kwanza ili uweze kuitumia ni nini? Line, email. Umeona eh? Okay, fine. Kitu cha kwanza ili uweze kuitumia hiyo smartphone unahitaji uwe na internet. Na hiyo internet sio ya kwako. Internet hiyo unawekea kutoka nje, inaitwa wifi. Unaitoa nje, una connect, halafu unaunganisha. Ikishawezeshwa tu ikawa na internet, ile simu unaanza sasa kuiset. Unaweza ukaweka line au usiweke line. Ukishaiwezesha tu kuiwekea wifi, ile simu itaanza kukuruhusu uitengenezee namna itakavyotumika. Kwa hiyo itakuhitaji utengeneze kitu kinaitwa email. Ukishatengeneza email tu, simu yako una uhalali wa kuitumia. Mlango wa wewe kuingia kwenye ulimwengu wa kidigitali ni ile email. Email ile ukishaiset umeiweka, simu utaitumia. Umeshindwa kutengeneza email, utumie email ya mtu. Kinyume na hapo, hiyo simu hutaweza kuitumia. Ile email ni product kutoka Google. Ile product au ile bidhaa inakuwezesha wewe uweze kuunganishwa duniani. Watu wa Android na watu wa iPhone wanapewa masharti kwamba tunataka hivi vifaa vikaunganishe watu duniani, na ili uwaunganishe wazoee kuingia katika ulimwengu wa kidigitali, waachane na ulimwengu wa kimwili. Nilikuwa natoa maana ya pili, kama na hiyo huielewi, jamani, tunasema ulimwengu wa kidigitali ni jumuiya inayotumia teknolojia za kisasa kufanikisha mawasiliano. Ni jumuiya inayotumia teknolojia za kisasa kufanikisha mawasiliano, elimu na maendeleo ya kiuchumi kupitia mifumo ya kidigitali kama vile tovuti, programu na mifumo ya uhifadhi wa data. Sasa ni kitu gani nataka kusema hapa? Kama vile ambavyo tuna uzoefu na maisha ya kawaida haya tulionayo, tafadhali sana naomba tupate kidogo kujua mazingira haya ya kidigitali yana fursa kivipi. Ni kwa nini leo hii nazungumza hizi habari kwako wote wenye smartphone humu ndani? Nitakuomba niulize, ni wangapi wanachimba hii fedha ya Pi? Mlioko hapa kanisani ambao mnachimba hii fedha ya Pi, mchungaji aliwaambia wapendwa, wapendwa, naombeni mchimbe hii sarafu ya Pi, ni madini yenye thamani kubwa. Naombeni mchimbe. Wangapi mliambiwa na mnachimba? Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nimekuja kuwaletea ujumbe huu kwa mara nyingine. Ukipuuza basi hataulizwa mchungaji. Hataulizwa mchungaji. Wakati Mungu anaandaa mkakati wa kumtoa mwana wa Israel kutoka Misri, Anamchagua Musa, anampa mradi huu kwamba Bwana, nina mission hii. Kuna sehemu Mungu alimwagiza Musa awaambie wana wa Israeli. Naomba kama kuna Biblia hapo unisomee Kutoka 14:1 hadi 2.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni, kapanga mbele yake karibu na bahari.
Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi wakapige kambi. Wakapige kambi wapi? Pai, Pahi, Hehi, Hahirothi. Hahirothi. Nenda kawaambie wana wa Israeli wakapige kambi, warudi wakapige kambi pale. Mpendwa unayepuuza hii fedha ya Pi, na uliambiwa, nataka leo nikuachie habari hii kweli kabisa. Tuna sarafu inaitwa Pi Network. Halafu kuna mahala Mungu aliwaambia wana wa Israeli kupitia Musa waende wakapige kambi hapo. Aliwaambia kwa nini wakapige kambi pale? Tukisoma juu na tukasoma pale chini yake tutaelewa mission ya Mungu ilikuwa ni ipi. Lakini tutakuja kuiona katika makala ambayo nimekuandalia, utaisoma. Uhusiano uliopo kati ya mpango wa Mungu kumtoa mwana wa Israeli ili aende Kanani, lakini aliambiwa akapige kambi pahala. Sasa ili neno Pi Hahirothi ni neno la Kiebrania ambalo limeundwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni Pai, neno la pili ni Hahirothi. Neno Pai maana yake ni lango au ni mdomo. Hahirothi ni pango. Pango. Tutakuja kuelewa uhusiano wake, lakini ni wa kiroho katika mpango wa Mungu kumuondoa mwana wa Israeli utumwani, kumpeleka kwenda kula vinono. Mpango wa Pi ni kumuondoa mwanadamu wa chini kabisa amiliki fedha. Mwanadamu wa chini kabisa amiliki fedha. Ndiyo maana hii sarafu imeundwa toka mwaka 2000, wazo lake limeundwa toka mwaka 2003. Utekelezwaji wake ukaja ukaanza rasmi 2008. Kwa kuweka kwanza mpango kwanza, tunataka kwanza tuone utafanikiwa huu mpango. Wakatuma kwanza sarafu moja, wakaitengeneza, wakaiweka pale. Wakasema kwa sababu tutavuruga mfumo wa fedha wa asili, tutachukuliwa hatua, ngoja tujifiche. Toka wametengeneza hiyo fedha wakaituma duniani, ikaanza kufanya kazi. Aliyeitengeneza amejificha mpaka leo, hajawahi kudhihirika. Vyombo vikubwa vinavyosimamia fedha duniani vimemtafuta ili vimwekee vikwazo, vimemkosa. Na ile fedha imekuja kuwapa watu utajiri sana. Kwa nini? Ilitolewa mwanzoni bure, baadaye ikaanza kuwa na gharama kubwa kupatikana. Walioweza kupata hiyo fedha mapema toka 2008, leo hii hawazungumzi lugha hii tunayoizungumza sisi. Ni kweli Mzee Alex una hela, ni kweli una hela, lakini naamini huwezi ukakaa kwenye kikao cha wenye hela kina Manji, kina Mo Dewji, Huwezi kukaa nao. Haleluya. Hagai 2:9. Naomba nisomee Hagai 2:8.
Mchungaji,
Asema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
fedha na dhahabu ni mali yangu. Leo hii mchungaji anakuambia, jamani, mwenye smartphone sogea hapa, kuna pesa zipo duniani zinaambaamba, ziko wazi. Wapendwa, ziko fedha ambazo zinatembea duniani na hizi fedha zinapatikana kwenye smartphone, kama vile watu ambavyo wana mashimo Mererani, wana mashimo Tanga, wamelipia leseni serikalini, kila mwaka wanalipa milioni 3, leseni kiisha wana renew. Hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunafanya kwenye smartphone zetu. Acha kutumia smartphone vibaya. Umeweka status picha yako, umemweka baba, umemweka mama, kana kwamba kuweka status ile picha kuna kitu upo unaongeza. Yaani unaweka status picha yako, unaweka status picha ya mchungaji, zile MB zitumie kuchimba. Kule ndani kuna migodi ipo inaendelea, kuna sarafu tupo tunaichimba kwa miaka 5 leo hii, na tunaenda mwishoni, tunaenda kunufaika. Utaanza kusikia mabadiliko ya watu wa Tanzania, sio hapa kanisani tu, wa Tanzania. Alafu unashangaa, hivi nilikuwa wapi wakati hili linaendelea? Nani aje atusaidie wapendwa? Ni nani aje atutoe katika hili jambo? Musa aliteuliwa na Mungu. Mchungaji, wewe Mungu amekwambia waambie hawa watu wachimbe pai. Musa aliambiwa na Mungu kwamba waambie watu wangu warudi nyuma, wakaweke kambi. Kuweka kambi sijui kama inaeleweka. Unaenda sehemu and you stay there, you make a home until something happens. Kawaulize watu wanaovua samaki, watakwambia tunaweka kambi hapa hadi mwezi uishe, tunamaliza mkataba, tutagawana mahesabu baadaye. Tunaweka kambi hapa hadi tumalize maombi ya siku 21. Mungu alimwambia Musa, waambie waende pai katika lango hilo la mapango linaitwa hilo jina. Nimewaletea angalau tufikiri kwa pamoja. Tufikiri kwa pamoja. Wakati nakuja hapa ili nitengeneze akaunti za watu, mchungaji aliposikia akanialika nikaja, kuna sura nyingi sikuziona. Leo nimeziona. Leo nimeziona. Una smartphone ndugu yangu, hiyo ni ofisi. Kama unafanya kazi unalipwa milioni 1, hiyo pesa ni nzuri kwa sababu serikali zote duniani zimetengeneza mfumo ili watu wake wapate kidogo ili waweze kutawalika. Serikali zote duniani ni chache mno ambazo ziko na uthubutu wa ndani kwamba tunataka tuinue watu wetu. Ndiyo maana uwezi ukamuona mbunge wako amepeleka mtoto kwenye ile shule mwanao anasoma. Uwezi kumuona akiugua kazidiwa akakaa pale Muhimbili muda mrefu, utashangaa tu anavushwa pap South Africa, India, Marekani na maeneo mengine. Tuamke. Tuamke mama zangu. Sasa hivi kuna Mtanzania amekaa hapa kanisani, hapa kanisani. Yupo anatengeneza pesa za Tanzania TZS. Yuko hapa, tuko naye hapa. Kwa lisali moja yupo anatengeneza milioni 8. Milioni 8 kwa lisali moja. Mtanzania ambaye tuko naye hapa Tanzania na yuko hapa kanisani. Tumeingia ibadani kuabudu. Sawa eh? Yeye kutoka lisaa la kwanza yeye ametengeneza milioni 8, milioni 8, milioni 8 mpaka huu muda tunafika ametengeneza milioni 8. Na huyo ni mtu aliyeingia jana kutengeneza account. Kuna mtu anajiuliza, how this can happen? My pastor is going to be mad now. Mimi siamini kama hili jambo linawezekana. Haya, haliwezekani. Ni nani anachimba pai kwa kiwango cha 0.01 humu ndani?
Hakuna hata mmoja. Ni nani anachimba Pi kwa kiwango cha 0.02 kwa lisali moja? Hakuna. Haya, 0.03 hakuna. 0.04 wewe. Haya, 0.04. Wapendwa, ngoja niwaambieni, Mtanzania anayechimba Pi kwa kiwango hichi kwa lisali moja anatengeneza milioni 8 za Kitanzania.